Sasa niingie Narok na ambapo naibu kinara wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i amesema kuwa amehuzunishwa na jinsi Rais William Ruto ambaye anapaswa kuwa ishara ya umoja humu nchini anatoa matamshi ya matusi kwa viongozi wengine wa upinzani. Matiang'i akisema amekuwa anafanya siasa za heshima bila kumshambulia Rais Ruto kwa kutumia lugha chafu, ila tukio la leo limemhuzunisha sana. Alizungumza katika kaunti ya Narok wakati wa kufungua ofisi za Jubilee katika kaunti ile.
Nimemsikiza Mheshimiwa Rais wetu leo asubuhi, and on this particular one munisikize kwa makini. Katiba yetu na desturi yetu ya uongozi wa nchi yetu inaonyesha wazi kwamba yule ambaye ako kwa hiyo ofisi is a symbol of national unity, ni commander in chief of our defense forces. Mimi sana sana watu wakiniuliza, "Mbona wewe you don't attack the president or criticize him?" Ninawaambia, unajua mimi naheshimu hata majeshi yetu, kwa sababu president ni commander in chief. Kuna kitu ambayo mimi siwezi kuzungumza kuhusu president hadharani namna hiyo, lakini and of all national politicians who are out here, you know that I am the one who's most restrained. Kwa hii I don't like talking about personal things, attacking other leaders and going personal, kwa sababu we must be the change that we desire. Kenyans after 6 decades of independence wanatarajia wale tunataka uongozi to be measured, to be mature, to be decent, even in the language we use about each other. Ama namna gani wananchi? Kwa sababu watoto wetu na hawa vijana ambao tunataka kukuza hapa hawawezi kuwa eti wanaamuka asubuhi wanatuona sisi viongozi tukiongea na tukijibishana na maneno machafu. Hiyo ni kuharibu sifa ya ofisi kubwa kama ile ofisi ya rais. Na rais wetu mimi ninamheshimu na ninaheshimu ofisi yake, ndipo mimi sijaongea mambo yake mbeleni, lakini leo ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition, anatutusi yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, eti at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula, eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi. I am doing this with a lot of pain.